Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamilioni ya watoto wachanga hufa kila mwaka duniani, lakini Malawi wameweza kutumia mbinu nyepesi kudhibiti vifo vya watoto. Tutatazama njia wanazotumia. Nigeria yatangaza dola 5,000 kwa atakayemkamata kiongozi wa Boko Haram, lakini utata wazuka kuhusiana na nia hasa ya serikali.
Na katika michezo, kazi ngumu uwanjani. Mara ya kwanza kwa Besiktas kufika awamu ya mchujo wa klabu bingwa Ulaya na wanakutanishwa na Bayern Munich.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Watoto wachanga milioni 2.6 wanakufa kila mwaka kabla ya kufikisha mwezi mmoja. Ripoti kutoka shirika la watoto duniani UNICEF inasema maeneo 8 kati ya 10 ya hatari zaidi kwa watoto kuzaliwa eneo la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Hata hivyo, Malawi, moja ya nchi katika eneo hilo, imepiga hatua kubwa kama Zawadi Machibya anavyosimulia.
Huyu ni Agnes. Kuzaliwa Malawi maana yake ana nafasi nzuri ya kuishi. Vifo vya watoto wachanga kwa sasa vimepungua kwa nusu katika miaka 16. Mabadiliko rahisi yameleta tofauti kubwa, mfano kuwashauri akina mama wasijifungulie nyumbani.
When women are due.
Akina mama wanapokuwa tayari kujifungua, tunawashauri kuja hospitali mapema kabla ya muda wa kujifungua kufika. Hivyo wanasubiria hospitali. Kujifungua kunaanzia hapa. Kwa hiyo wakunga wanakuwa tayari kuwasaidia.
Mtoto wa Irene, Paul, ana saa moja tangu azaliwe. Kujifungulia hapa clinic kulimpa mama yake uhakika wa usalama.
Zimasiyana kwakukulu.
Tofauti ni kubwa. Hapa unasaidiwa kwa sababu nyumbani unaweza kupoteza damu nyingi, lakini hapa ukipoteza damu wanakuchoma sindano, na ikiwa kuna tatizo lingine daktari anaweza kukusaidia.
Melifa ni mfanyakazi wa afya anayesafiri kusaidia uhai wa Ethel na mtoto wake.
Amatipangitsa kuyendako.
Hatuna haja ya kliniki, na hapa nyumbani ni rahisi kuzungumzia matatizo kuliko kliniki ambako mara zote kumejaa watu.
Watoto njiti ndio wanakuwa hatarini zaidi. Hapa madaktari wanawafundisha kina mama mbinu ya kangaroo inayotumia miili yao kuwapa joto watoto njiti. Mimba zinazotokana na ndoa za utotoni ndiyo tatizo kubwa Malawi na linaweza kusababisha kujifungua mapema. Jennifer ana miaka 16. Aliacha shule akiwa na miaka 12, akaolewa mwaka jana. Mtoto wake ana uzito wa chini ya kilo 2.
Ndinamva kupweteka kwambiri ndiye sindikufuna kuti ndikhale ndi wina.
Nilipata maumivu makali wakati wa kujifungua. Sijui kama nataka kupata mtoto mwingine. Sikuambiwa chochote kuhusu uzazi wa mpango, lakini sidhani haitakuwa vigumu sana.
Kwa Irene, kutembea kutoka nyumbani kwenda kliniki na mtoto wake mchanga ndio mwanzo tu wa safari yake. Kwa Malawi pia bado kuna safari ndefu mbele licha ya mafanikio yaliyopatikana. Lakini kwa ujumla hali imeanza kuimarika. UNICEF inasema ni kwa sababu Malawi inakuwa wazi kupokea mawazo mapya. Na nchi nyingine zinazoendelea zinaweza kufuata mkondo huu, kuwapa watoto wachanga wanaozaliwa nafasi ya kuishi. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, kutoka katika studio zetu za Nairobi tunaungana na mtaalamu wa masuala ya afya na afya ya uzazi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia watoto UNICEF nchini Kenya, Dr. Khadija Abdalla. Karibu sana Dr. Abdalla. Mara chache sana huwa tunazungumzia habari njema zinazotokea Afrika, hasa katika sekta ya afya. Unadhani nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zitaweza sasa kuiga hichi kinachotokea Malawi?
Naam, ukiangalia nchi kama Kenya hivi sasa kuna mambo mengi ambayo UNICEF pamoja na serikali tumejaribu kufanya pamoja ili kuiga Zile huduma ambazo ni za bei rahisi na ambazo ni rahisi wa huduma wa afya kuzifanya zienee hapa nchini. Kama hiyo maneno ya Kangaroo Mother Care ni kitu ambacho Kenya imeiga kutoka Malawi na kutoka nchi nyingine ili kueneza hizo huduma, watoto wapate huduma hizo. Na kwa Kenya hivi sasa serikali imetia nguvu zaidi kuleta huduma za watoto, especially watoto ambao ni wachanga hawajafika hata mwezi mmoja, kuhakikisha wamezaliwa katika environment ambayo ni ya afya. Na hiyo rais wetu Uhuru Kenyatta amefanya huduma hizo zikuwe ni za bure, mamama wanazaa hospitali bure.
Lakini hiyo Dokta, hiyo ndio changamoto, sio ukitizama, kwa sababu labda zahanati zinakuwa ziko mbali sana na hawa kina mama wanaotaka kujifungua, na inakuwa ni safari ndefu kwenda kujifungua katika mazingira salama unayoyataja.
Ndio ina yes. Hiyo ni kweli, lakini kuna mbinu kadhaa ambazo Kenya imechukua pamoja na wahuduma wengine wahudumia wengine wa afya kuleta kusaidia hata hiyo safari ambao mamama wanafanya ipungue zaidi. Kuna kitu kama maternity waiting homes, nyumba ambazo mama ambao wanaishi mbali wanakuja karibu, na hiyo ni huduma ambayo hata UNICEF imesaidia sana, na utaona mahali kama Garissa, mahali kama Turkana, hata upande wa pwani, huduma hizo zimeenea ili kuwasaidia wale mamama wako mbali. Lakini hata hii huduma ya bure ambayo rais wetu ameleta hapa nchini Kenya, utaona imesaidia sana kiwango cha wale wazazi ambao sasa wanazaa mahospitalini kimezidi. Ilikuwa kutoka asilimia 40 na sasa ni zaidi ya asilimia 60 ya mamama ambao wanazaa hawa watoto wachanga kwa hospitali, na faida zake zinajulikana ni kubwa zaidi.
Nashukuru sana Dokta, muda unatupa mkono, lakini ningependa tuzungumze zaidi. Asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii ya kusisimua kabisa kutoka Malawi, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa unasema kuwa kuna hatari kubwa ya kutokea janga la kibinadamu kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wanaokimbia mkoa wa Tanganyika wameelezea ukatili waliofanyiwa wakati wa mashambulio dhidi ya vijiji vyao. Hilo ndilo eneo la hivi karibuni kabisa katika nchi hiyo kutumbukia katika ghasia. Maafisa nchini Bangladesh wamesema kuwa serikali ya Myanmar imekubali kimsingi kuruhusu kurejeshwa kwa zaidi ya wakimbizi 5,000 wa Rohingya waliokimbia mapigano nchini Myanmar. Wakimbizi hao ambao wengi ni wa jamii ya Waislamu ya Rohingya wanasemekana kuhangaika katika mpaka na nchi hiyo. Hakuna muda uliotajwa wa kuanza kurejeshwa. Aliyekuwa kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe Morgan Tsvangirai amezikwa kijijini kwake Buhera. Waliohudhuria katika mazishi yake ni pamoja na wafuasi wa chama chake cha MDC, wanadiplomasia, maafisa kutoka chama tawala cha ZANU PF na mwanamuziki legendari Oliver Mtukudzi. Lakini mgawanyiko kwenye chama cha Bwana Tsvangirai ulikuwa wazi kufuatia wafuasi wake kuwazomea viongozi wawili walioonyesha nia ya wazi ya kuchuana na mrithi wake Nelson Chamisa. Mariam Omar ana maelezo zaidi.
Maelfu ya wafuasi wa MDC wamesafiri maili nyingi hadi kijiji cha Buhera kutoa heshima zao za mwisho kwa kipenzi chao. Na sio tu wafuasi wa Tsvangirai ndio waliohudhuria mazishi hayo. Viongozi mbalimbali wamehudhuria mazishi hayo, ikiwa ni pamoja na kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga. Umati mkubwa au zaidi ya huu ulionekana hapo jana wakati maelfu kwa maelfu ya wafuasi wake walipokusanyika katika mji mkuu wa Harare kwa ibada ya kumuaga. Kando na huzuni kuu, wengi wa wafuasi wa MDC wameshtumu serikali ya Zimbabwe kwa kutomtunuku kiongozi huyu wa upinzani mazishi rasmi ya kitaifa.
We must give Mugabe a resounding defeat.
Tsvangirai ambaye alikuwa na mvuto wa aina yake na ushupavu ambao haujawahi kushuhudiwa Zimbabwe, aliingia ulingoni wa siasa mwanzo mwanzo wa miaka 2000 na alikuwa mwiba sugu kwa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Je, watu wanamkumbukaje?
Mimi namwita mkongwe wa siasa, jasiri aliyepigania haki zetu na kuanzisha chama cha upinzani katika taifa lililokuwa na chama kimoja tu.
Alikuwa jasiri wala hakuwa mwoga, alikuwa na msimamo thabiti ili tupate demokrasia.
Ni vigumu sana kueleza ninavyohisi, lakini ninachohisi sasa hivi tumepoteza shujaa wa aina yake.
Japo alikuwa hashiriki katika siasa kwa muda mrefu baada ya kuugua, pengo aliloliacha la kuunganisha chama chake ni kubwa sana, na hivi sasa dalili za mpasuko katika chama chake cha MDC zimeanza kujitokeza. Nani atamrithi? Nelson Chamisa, kaimu rais wa MDC mwenye umri wa miaka 40, jana katika ibada ya wafu alisisitiza kuwa hawatamwangusha kiongozi wao Tsvangirai na wataendelea na harakati zao za kutetea haki za kila mwananchi, akisema wakati umewadia kwa vijana kuongoza MDC. Mpinzani wake katika chama hicho naye amesema hilo litaangaliwa baada ya mazishi. Tsvangirai atakumbukwa barani Afrika kuwa mtu wa kwanza kuutikisa utawala wa mkongwe rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe na kuwapa viongozi wengine wa upinzani barani Afrika ujasiri wa kukabiliana vilivyo katika kutetea haki za raia. Mariam Omar, BBC.
Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Ripoti ya shirika la UNICEF inasema kuwa watoto wachanga milioni 2.6 wanakufa kila mwaka kabla ya kufikisha mwezi mmoja. Ripoti hiyo inasema maeneo yenye hatari zaidi ni kusini mwa jangwa la Sahara. Aliyekuwa kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe Morgan Tsvangirai amezikwa hii leo kijijini kwake alipozaliwa Buhera. Jeshi la Nigeria limetoa ahadi ya dola 8,000 kwa atakayesaidia kukamatwa kwa kiongozi wa Boko Haram Abubakar Shekau, lakini BBC imefahamishwa kuwa katika harakati za hivi karibuni vikosi vyake vilikuwa karibu sana na ngome ya Boko Haram, lakini wakapewa amri kusitisha kusonga mbele kabla ya kushambuliwa. BBC imezungumza na waliohusika katika harakati hizo, akiwemo kamanda wa zamani wa Boko Haram aliyeasi kundi hilo. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Walikuwa karibu sana kumkamata kiongozi wa Boko Haram. Hapa vikosi vya jeshi la Nigeria liko katika operesheni ndani ya msitu wa Sambisa. Tuliarifiwa kuwa walikuwa kilomita 5 kutoka ngome yake wakati waliamriwa kusitisha safari yao kwa siku 4. Kisha haya yakatokea. Walishambuliwa kwa magari yaliyokuwa yamejaa vilipuzi. Wanajeshi 7 wa Nigeria na Cameroon waliuawa na wengi kujeruhiwa. Katika video hii, wanajeshi wanasikika wakinung'unika kuhusu amri ya kusitisha safari yao ya kusonga mbele. Magari yao yaliharibiwa vibaya na walilazimika kusitisha operesheni yao. Wiki moja baadaye waliingia katika ngome ya Shekau, lakini alikuwa tayari katoroka. Mmoja kutoka kundi hilo aliyekuwa anapigana pamoja na jeshi la Nigeria alikubali kuzungumza nasi kuhusu operesheni hiyo, mradi tu tusimtambulishe.
Inda dai shi Shekau ɗin yake dan.
Shekau alikimbia na kuacha nyuma kofia yake, tarakilishi na koti lake pamoja na bunduki mezani.
Siku chache baadaye, Abubakar Shekau alitoa video hii na kukejeli madai ya serikali ya Nigeria kuwa kundi lake lilikuwa limeshindwa katika vita.
Shi a yanzu yana mutumin da duniya ma ta san shi, shi ba mutumin da mai yana da hankali ba ne.
Adam aliasi kundi la Boko Haram mwezi Januari na sasa anazuiliwa na jeshi. Alikuwa kamanda baada ya kuwa na kundi hilo kwa miaka 7 na alikuwepo wakati jeshi lilifanya operesheni yao.
Saboda aikinsa kawai ya kashe mutane, ya cutar da bayin Allah. Suna jefe-jefen wuta a tsakanin.
Mapigano kati ya Boko Haram na jeshi yaliendelea kwa muda. Wapiganaji wengi waliuawa.
Wamejihami kiasi gani sasa?
Suna da dai makamai amma.
Bado wamejihami katika kiwango kikubwa cha wanachosema ni propaganda. Wanaonekana katika video zao ni wale ambao hawajaumia, lakini wengi wao wanateseka.
Japo wengi wameasi kundi hilo, anadhani bado kuna wapiganaji karibu 3,000 waliosalia. Serikali imekuwa ikisema Boko Haram imeshindwa.
You must understand the concept of an asymmetric warfare.
Lazima uelewe vita hivi ni vya aina gani. Sio rahisi kumtambua adui yako. Anaishi na wewe lakini hajulikani yuko wapi haswa. Mataifa kama Pakistan na India yamekuwa katika vita vya aina hii kwa miaka 50. Kwetu imekuwa ni miaka 5-6.
Siku 10 baada ya ngome yao kunyakuliwa, Boko Haram waliwatumia wasichana wawili kwa shambulio la kujitoa mhanga, na wiki jana kulikuwa na shambulio lingine, watu 17 waliuawa. Licha ya mafanikio ya jeshi, bado damu inamwagika. Esther Kahumbi, BBC.
Umoja wa Mataifa umetaka kusitishwa mashambulio yanayowalenga raia nchini Syria wakati vikosi vya serikali vikizidisha mashambulizi ya mabomu mashariki mwa mji wa Ghouta. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Vita vya Syria vinazidi kupamba moto mashariki ya Ghouta. Jumatatu mashambulizi ya anga yamefanyika tena. Watu kadhaa wameuawa na mamia wengine kujeruhiwa. Juhudi nyingine tena za kuwatafuta wanaonusurika hapa katika eneo la Hamria. Wanaharakati wametuambia ni jahannam. Wamesema kunachukuliwa hatua za mwisho katika vita vya mashariki ya Ghouta, kwani hili ni eneo mojawapo ya maeneo ya mwisho yanayodhibitiwa na waasi nchini. Nyumba zimeanguka, kimebaki kifusi tu. Hospitali zimeshambuliwa, watoto wana hofu kubwa. Msichana huyu analia, anasema namtaka mama yangu, nataka kutoka. Haya ndiyo mabaki ya nyumba yao. Hatimaye wakatoka. Watu wanaoishi Ghouta, mabomu yamekuwa yakidondoshwa na makombora yaliyokuwa yakipigwa hatua kwa hatua yametumiwa kuwalenga wao.
Leo imekuwa siku mbaya sana mashariki mwa Ghouta. Kumekuwa na mashambulizi mengi ya anga, mizinga mingi, mabomu mengi. Kitu kingine ambacho hatujapata kukiona awali ni helikopta mbili. Helikopta zinamaanisha kuwa haya ni mabomu ya kemikali ya TNT. Pipa moja tu linaweza kuangamiza mji kabisa. Hiki ndicho kitu ambacho raia wanahofia zaidi hapa mashariki mwa Ghouta.
Vikosi vya serikali ya Syria na washirika wao wa Urusi wamekusudia hasa kuwaondoa kabisa wapiganaji wa upinzani ili wachukue udhibiti kamili wa mji mkuu wa Syria, Damascus. Lakini wakati idadi waliokufa imepanda sana katika shambulizi la siku moja tu mwaka huu, suala ni je, kwa gharama ya kina nani? Suluma Kasim, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, ndoto ya kila mzazi kuona mwanaye kifaulu. Huyu ni mwanaye Drogba ambaye amesaini katika klabu aliyowahi kuichezea baba yake. Dayo atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa. Hii ni London. Karibu tena na sasa Dayo ana dunda dunda.
Salim. Mwenyekiti wa Wigan David Sharp amesema kwamba watashirikiana na shirikisho la soka England FA na polisi kuchunguza uvamizi wa uwanjani wakati wa mechi yao walioshinda dhidi ya Manchester City. Meneja wa City Sergio Aguero alikabiliana na shabiki mmoja wakati wa mechi hiyo na anadai kwamba alishambuliwa na shabiki huyo ambaye alimtemea mate na kumtusi pindi mechi ilipomalizika. Baadhi ya mashabiki wamepasua mabango ya biashara yaliyokuwepo na kutupa takataka uwanjani na kurushia polisi. FA sasa itarejea ripoti ya mwamuzi wa mechi na kuchunguza video zilizopo. Polisi wamethibitisha kwamba wamewatia nguvuni watu wawili kwa kosa la kuzua ghasia kuhusiana na tukio hilo nje ya uwanja. Leo tunatarajia mechi za klabu bingwa Ulaya. Mtanange umepangwa kati ya Chelsea na Barcelona. Meneja Antonio Conte anasema kwamba amekosa usingizi kwa muda akiwaza mechi ya leo tu. Blues hawa wameshinda mechi 4 tu kati ya 12 walizocheza katika ligi zote msimu huu. Barca wao wanakuja wakiwa na mikiki yote, kwani hawajashindwa hata mechi moja katika La Liga wanayoongoza kwa pointi 7 sasa, na wanatafuta kushinda ligi 4 kwa mpigo. Chelsea na Barca wanakutana mara ya 13 katika klabu bingwa Ulaya, na wao ndio walioshinda mechi 7 za mwisho walizokutana. Katika mechi nyingine, kipa wa Bayern Munich Manuel Neuer ndiye wa pekee atakayekosekana katika kikosi kutokana na jeraha, na wanakuja full kujiachia dhidi ya Waturuki Besiktas. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Waturuki hao kuingia awamu ya mchujo katika klabu bingwa Ulaya, lakini kwa bahati mbaya wanakutana na Bayern ambao wameshinda mechi zote 13 zilizopita walizocheza katika ligi zote msimu huu. Kwa mara ya kwanza kabisa mfumo wa kutumia video kama mwamuzi msaidizi utakuwa unatumika barani Afrika. Teknolojia hiyo inawapa fursa waamuzi kutizama tena tukio katika mechi kabla ya kufanya maamuzi makubwa, ikiwemo kuidhinisha mabao, kutoa penalti na kadi nyekundu, na ili kuepuka kukanganywa na wachezaji. Hii itafanyika wakati wa mechi ya vigogo wa Afrika Kaskazini Wydad Casablanca na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapokutana katika mchuano wa Super Cup siku ya Jumamosi. Kijana huyu Mwanaye mshambuliaji wa Ivory Coast Didier Drogba amejiunga na klabu ya Ufaransa Guingamp. Aisa Drogba ashakuwa mkubwa sasa na kama baba yake amechezea chuo cha soka cha Chelsea. Anajiunga na Guingamp miaka 16 baada ya baba yake kucheza huko. Didier Drogba ameelezea furaha kupindukia kumwona mwanaye akifuata nyayo zake. Naam, ni hayo katika michezo. Salim, kwako.
Asante sana Dayo Yussuf, na habari zilizotufikia ni kwamba Sergio Kun Aguero hataadhibiwa na chama cha soka cha England baada ya kukabiliana na shabiki. Naam, huenda ikaonekana kama mpango usiowezekana, lakini wajasiriamali wanaamini wazo la Hyperloop sio ndoto, lakini ndiyo itakuwa njia bora zaidi ya usafiri siku zijazo. Hii inamaanisha utafungwa katika chombo na kisha kurushwa kupitia bomba kwa kasi ya kilomita 1000 kwa saa. Esther Namuhisa na maelezo zaidi kuhusu majaribio yanayofanywa katika jangwa la Nevada.
Kupitia jangwa la Nevada kaskazini mwa Las Vegas kujionea kile ambacho kinaonekana ndio usafiri wa siku zijazo. Hii ni Hyperloop, juhudi za kuwasafirisha abiria kwa kuwarusha kwa mwendo wa kilomita 1100 kwa saa kupitia bomba lisilokuwa na hewa. Wengi wanaiona hii kama ndoto, lakini mpango huu uliungwa mkono mwaka jana na Virgin na Sir Richard Branson akafanywa mwenyekiti wa mradi. Katika njia hii ya majaribio ya mita 500, wanasema kwamba teknolojia hii inafanya kazi licha ya kwamba hakuna abiria binadamu aliyewahi kutumiwa.
Nadhani maarifa yangu katika vyombo vya anga yamenipa ujuzi zaidi.
Mkuu wa uhandisi, mwanasayansi wa anga aliyeajiriwa kutoka NASA, haelewi ni kwa nini watu wataiogopa.
Hyperloop ni kama treni ndani ya bomba lisilo na hewa. Kwa hiyo unaweza kuifikiria pia ni kama ndege inayosafiri fiti 200,000 juu. Watu hawana wasiwasi kusafiri kwa ndege na hawana wasiwasi kusafiri kwa treni. Hivi ni kama kuunganisha usafiri aina mbili na kutumia nishati kwa njia bora zaidi.
Huu sio mradi wa pekee. Tajiri mkubwa wa gari la umeme Elon Musk, ambaye alizua wazo hili, amependekeza njia ya chini kwa chini Los Angeles ambayo inaweza kutumiwa kwa magari ibadilishwe iwe ya Hyperloop. Timu ya Virgin Hyperloop inaeleza kwamba inaweza kuwasafirisha abiria kutoka London hadi Edinburgh katika muda wa dakika 50 au kupungua muda wa safari kutoka New York hadi Boston kuwa chini ya nusu saa. Lakini kuzishawishi serikali kwamba huu ni mradi unaowezekana ni changamoto kubwa, kama vile tu itakuwa vigumu kupata fedha na kuungwa mkono na umma ili kuwezesha haya kufanyika. Esther Namuhisa, BBC.
Naam, tusome ujumbe wako kuhusiana na taarifa ya Malawi. Isaya Sambo nasema unahisi kwa serikali zetu lazima zitenge fedha za kutosha. Francis Mkilima vile vile asante sana, unasema elimu duni kwa elimu itolewe kwa watu wa vijijini. Na Pius au Pius Dankala, asante sana kwa ujumbe wako huo murua kabisa. Naam, na hatimaye katika shamra shamra za kusherehekea kuingia kwa majira mapya nchini China kumekuwa na shughuli mbalimbali. Hii ndio imenivutia zaidi. Tizama, wanaita kukwea mlima wa mapanga. Mwanakijiji huyu ameonyesha umahiri wa kupanda mlingoti wenye mapanga 26 yenye makali, ncha kali, bila kuvaa viatu. Hakuna hata tone la damu lilidondoka hapo. Tizama anavyokwea akisimama juu. Hiyo mimi naweza nikiwa nimevaa viatu.
Kazi ngumu, mimi siwezi.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Kesho tukutane.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Alamsiki.